Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwa upande wa kiburudani, lakini wote tunafahamu kabisa kwamba siku ya jana ilikuwa ni moja ya siku kubwa sana ya kihistoria ya kwake bibi anafahamika kwa jina la Nandy, African Princess, moja kati ya wakina dada ambao kwa hivi sasa kwenye muziki wa Tanzania huwezi ukaacha kumtaja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri ndani na nje ya Tanzania. So Nandy amefanya vizuri, amefanikiwa kupata tuzo ndani ya mwaka 2017, amefanikiwa kuwa nominated kwenye vipengele mbalimbali, japo kuna vingine hakuweza kushinda, lakini tayari huo ni ushindi kwake. So siku ya jana alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini wakati huo huo ni siku ambayo aliandika historia nyingine kwa kuweza kuzindua album yake ambayo ilipewa jina la The African Princess, moja kati ya album ambayo of course ni album yake ya kwanza, lakini wakati huo huo pia umo ndani kuna watu wengi sana wameweza kushiriki. Lakini ukiachana tu na watu wengi kuweza kushiriki, pia ni album ambayo imekuja na baraka tele, kwa sababu ukiangalia kwa mwaka 2017 kuna vitu vingi ambavyo ameweza kuvifanya bidada huyu hapa. So moja ya tukio kubwa ambalo liliweza kuacha watu katika maswali mengine zaidi ni baada ya Nandy kuamua kuonyesha wazi mpaka watu kuhisi kwamba kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Nandy pamoja na BillNass ambao waliwahi kuwa kwenye mahusiano, lakini mwisho wa siku wao wenyewe baada ya video yao ya faragha kuvuja, kuleta utata pia mitandaoni na nini, na hata kuwafanya kupata fedhea kwa namna moja ama nyingine. Ni kitu ambacho kilileta tofauti kidogo, lakini wakati huo huo kila mtu alikana na kusema kwamba wao hawana mahusiano tena. So siku ya jana Nandy aliamua kuweka wazi kitu ambacho watu wengi walikitafsiri kama inawezekana mahaba yapo. Mahaba yanaweza yakawa yapo au hayapo, lakini mwisho wa siku Nandy aliamua kuimba wimbo mbele ya BillNass na kwenda kumuimbia kwenye kiti alichokuwa amekaa, akiwa ni moja kati ya waalikwa ambao walikuwepo kushuhudia uzinduzi wa album hii hapo ya bibie Nandy. So kuna mambo mengi ambayo inawezekana yakawepo, lakini yote ya yote inawezekana ni sehemu tu ya kufurahia kwa pamoja, lakini Nandy mwenyewe alishathibitisha na kusema kwamba yeye na BillNass walikuwa kwenye mahusiano, lakini baada ya kuachana kila mtu kuchukua hamsini zake haimaanishi kwamba wanatakiwa kuwa maadui, bali ni kuwa marafiki, na hata kwenye majukwaa mbalimbali ikiwemo Fiesta wamekuwa wakipanda pamoja na kuimba pamoja, ikiwa tu ni sehemu ya kushow people kwamba they are together kama wasanii, lakini pia kwenye swala la mahusiano ndo kama halipo hivi na vitu vingine kama hivi hapo, lakini inawezekana likarudi pia, sio vibaya. Anyways, all the best kwao na all the best kwa Nandy pia kwa nafasi hii nyingine ambayo ameweza kuichukua kuhakikisha kwamba anakuja kivingine kwa upande wa album, lakini pia tuna imani pia ni album ambayo itafanya vizuri sokoni kulingana na uwezo ambao bidada huyu hapa yuko nao katika muziki wa Bongo Flava.